E bana, mambo vipi? Hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaRadio na mbele yako tuko na Ibrakadabra Kasuga, mtaalamu wa soka ambaye unamsikiliza kila siku kupitia Kipenga pamoja na Kipenga Xtra EastAfricaRadio. Ila kubwa zaidi ambalo limetukutanisha naye siku hii ya leo ni kuhusiana na uchaguzi wa viongozi wa Yanga, uchaguzi wa ngazi ya rais, makamu wa rais na wajumbe watendaji wa klabu hiyo. Na kuhusiana na hilo, msanii Madee yeye ameshare ujumbe wake kidogo au amewashauri Yanga kuhusiana na huu uchaguzi kwa kuandika, mpira wa siku hizi unachezwa zaidi na vijana na unatakiwa uongozwe na vijana. Alafu kwenye mabano akaandika uchaguzi Yanga. Kasuga, ndugu yangu, nataka tuchambue kidogo kuhusiana na hili. Kwanza kauli hii ya Madee wewe umeitafsiri vipi?
Yes, kauli ya Madee katika tafsiri pana zaidi unaweza ukaona kabisa kwamba anagusa kwenye eneo ambalo tunahitaji idea mpya, tunahitaji idea za watu vijana, viongozi vijana ambao wanaishi katika maisha ya soka la kisasa ambalo pia lina mahitaji yake ya tofauti ukilinganisha na kipindi cha miaka iliyopita. Hivyo akili ya zamani kuna eneo tunaamini kwamba inaweza ikastruggle kuongoza akili ya sasa kutokana na mabadiliko namna ambavyo yametokea. Hivyo vijana ambao wanaishi kwenye mchezo wa mpira wa miguu ndio ambao wanapaswa kuliongoza soka kwa sasa kutokana na maisha ya soka ambayo tunaishi hivi sasa. Yeah.
Kwa maana hiyo kauli yake kusema vijana waongoze soka, na nimeona pia engineer naye ameenda kuchukua fomu ya kuwania hiyo nafasi kwenye hii uongozi wa Yanga. Kwa hiyo kauli hii pia inaweza kuwa inamlenga moja kwa moja engineer.
Yes, pasi na shaka kwa tafsiri ya kawaida na kama unatazama jambo hili kwenye picha kubwa, kwa influence ambayo amekuwa nayo Engineer Hersi, kwa sababu ni moja kati ya viongozi vijana ambao kwanza wamekuwa na ushawishi. Kuna kundi kubwa sana la watu ambao wanamwamini kwa kile ambacho amekuwa anakisimamia ndani ya klabu ya Young Africans, kwa nafasi ambayo amekuwa nayo. Na Madee Ali tunajua ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa klabu ya Young Africans na amekuwa mtu wa karibu sana pia hata na Yanga, hata kwa upande wa Engineer Hersi mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kama kampeni hivi imeanza na tayari kuna taarifa kwamba Engineer Hersi Said pamoja na Arafat Haji hawa ni miongoni mwa tunasema vijana wa Young Africans ambao wanatajwa tayari wamekwisha chukua fomu za kwenda kugombea. Engineer anatajwa kuwa amechukua nafasi ya kugombea nafasi ya rais wa club, lakini kwa upande wa Arafat Haji anatajwa kuwa amechukua nafasi ya makamu wa rais, na hawa ni watu ambao pia wamekuwa watu wa karibu sana. Kwa hiyo inawezekana partnership ambayo wameitengeneza, ukaribu ambao wamekuwa nao, influence ambao wamekuwa nao kwa watu wengi, inawezekana pia wametengeneza safu yao, wanaamini kwamba wote kwa pamoja wakienda kugombea wanaweza wakashinda na wakatengeneza moja kati ya safu bora kabisa ya vijana ambayo inajua mahitaji ya soka la kijana, mahitaji ya soka la kisasa yanahitaji kitu gani.
Kuhusiana na uwekezaji ndani ya klabu ya Yanga, nikizungumzia usajili, kuilisha timu, kuisafirisha, kulipa mishahara, engineer kwa namna moja au nyingine amekuwa anahusika. Akikosa urais, inaweza kawa hii nafasi labda engineer sasa kujitoa rasmi Yanga naye, kwa sababu kama ameshafanya haya makubwa, anahitaji makubwa zaidi kufanya akiwa ndani ya uongozi kama urais. Ikitokea anakosa nafasi, unamuona engineer kubaki tena Yanga au anachomoka?
Unajua engineer yeye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, si ndio? Lakini pia Hersi yupo kwenye moja ya kamati kwa upande wa klabu ya Young Africans. Hizi ni kofia mbili tofauti. GSM ndio walioweka fedha pale. Kuna sehemu ambao ni wadhamini na kuna sehemu ambao wanawashika mkono Young Africans kama wafadhili, si ndio? Tunajua kuna chapa za GSM ambazo Young Africans wanavaa, tunajua wana mkataba wa kutengeneza jezi. Hiyo ni kwenye eneo la kibiashara, lakini kuna eneo la kushikana mkono kama wafadhili. Kwa hiyo kama target ya GSM kwa kufanya mambo yote haya kwa Young Africans, lakini kama lengo lao ilikuwa ni kwamba wanataka kuja kumuinject mtu aje kuwa kiongozi wa juu ndani ya klabu hii, kama ndio lengo lao, maana yake kukosa nafasi hiyo wanaweza wakajiuliza, si ndio, kwamba lengo letu lilikuwa lakini tumeshindwa. Lakini kama lengo lao ni kufanya biashara na Young Africans, si ndio, kuendelea kuwashika mkono Young Africans na wao kuitumia chata ya Young Africans kibiashara, hilo pia ni jambo jingine. Kwa hiyo hapo tofauti inaweza ukaja, kwa sababu Hersi yeye sio GSM, yeye ni mfanyakazi wa GSM ambaye kwenye moja ya majukumu ambayo kapewa ni pamoja na kuhakikisha kwamba nguvu ya GSM ambayo wanataka kuiwekeza ndani ya klabu ya Young Africans, yeye ni mtu wa kati. Sawa, licha ukitoa nafasi yake ndani ya klabu ya Yanga kwenye zile kamati. Maana yake tunachokizungumza hapa, Engineer Hersi tunajua ni mfanyakazi wa GSM, ni moja ya mabosi kutoka kule, lakini GSM wana jiassociate na Young Africans. Kwa hiyo gari mtu ambaye amemteua au mtu ambaye amemchagua kiwe ni kiunganishi cha Yanga na GSM, Amekuwa ni Hersi. Kwa hiyo kama Hersi ameenda kwa intention zake yeye binafsi, hata kama akikosa inawezekana Ghalib akaendelea na shughuli zake na Young Africans pale pale. Lakini kama Ghalib amemweka pale Hersi kimkakati kwamba bwana wewe nakuweka hapa, pambana Yanga wabadilishe mfumo wa kiuendeshaji wa club, kwa maana kwamba hiyo transformation kwenye namna ya kuendesha club, akisha jambo hili linaenda hivi na hivi, lengo Hersi na kuandaa uje kuwa kiongozi. Maana yake kama atashindwa kuwa president, it means mpango wa GSM kwa ujumla utakuwa umefeli. Kwa hiyo hapa tuna assume, tunatengeneza assumption kwamba bwana, kama lengo lilikuwa ni kumwandaa Hersi aje kuwa kiongozi wa Yanga, au kama Hersi ni kwa matakwa yake yeye mwenyewe binafsi ameamua kuwania nafasi hiyo pasipokuwa na push ya makampuni ya GSM kwa ujumla, maana hiyo pia ni lengo nyingine, anaweza akashindwa na bado GSM akaendelea kufanya kazi na Young Africans, ingawa impact ya Hersi kwenye uchaguzi kama ambavyo tunaambiwa kwamba ni mmoja wa watu waliochukua form, itakuwa ni impact kubwa sana, kwa sababu mambo yote yanayoendelea Yanga, mambo yote mazuri ambayo yanaendelea, yeye ndiye ambaye amekuwa yupo nyuma, yeye ndiye ambaye ana engineer. Yes, Ghalib yupo, ana facilitate kila kitu kwa kutoa pesa na vitu vyote, lakini ile ramani Young Africans, mtu ambaye anaenda kuipresent kwa Ghalib na kutoa pesa ni Engineer Hersi, kwa sababu ni mtu ambaye anamwamini na ndio maana amekuwa anasimamia project za Young Africans kwa mgongo wa GSM.
Bana basi sawa, hayo yalikuwa machache leo kuhusiana na Ibra Kasuga. Nimwambia dakika 5 tu achambue kwa dakika 5 kuhusiana na hii issue ya viongozi wa Yanga kwenye uchaguzi mkuu wa Yanga na kauli ambayo ametoa Madee. Kama una comment yote nayo unaweza ukaachia hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaRadio, au unaweza kufika mbali zaidi kupitia Instagram yetu @EastAfricaRadio, Twitter @EARadioFM, facebook.com/EastAfricaRadio na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos.